Nimemsababishia kidonda ambacho sijui kinapona lini. Yule pale ni zaidi ya ndugu yangu. Kanifanyia vitu vingi sana, lakini nimeishia kumpa maumivu tu. Nimeishia kumlipa ubaya. Yaani najichukia mpaka mimi mwenyewe najichukia.
Hello? Hello? Shit.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu.
Tafadhali sana mpenzi wangu, nakuomba usiruhusu hasira zako zikutawale, na wala usifanye hiki ambacho unakifanya. Niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi na kurekebisha kila kitu ambacho nimekosea kwa upande wako. Please, nakuomba usifanye hiki ambacho nataka kukifanya. Bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Araje, naomba usiongee kitu chochote. Mimi najua kila kitu.
Naelewa kama unajua, natambua hilo, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi, na ndio maana nimekwambia tunahitaji kuzungumza. Naomba tuingie ndani tuweze kukaa tuongee vizuri. Please, nakuomba usifanye hiki ambacho nataka kukifanya tafadhali. Bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Ulikuwa naye? Aya, sasa hivi nataka kuzungumza nini na mimi? Hivi mbona mwanaume riziki? Umepita huko kote. Haya, unarudi kwa rafiki yangu. Hivi ni mtu wa aina gani wewe? Yaani huna hata chembe chembe ya aibu. Nimepoteza muda wangu wa bure kwa kumwamini mwanaume mshenzi kama wewe.
I'm sorry baby. Ile ilikuwa ni mistake. Ni mistake tu kama mistake zingine. Sikutarajia wala sikupanga kitu chochote kuwa vile. Mimi nilimtoa out kwa amani tu, na ilikuwa ni kama shukrani tu kwa ajili yako. Yeye amefanya kitu kikubwa sana kunirudisha mimi kwenye maisha yako. Nadhani hata mimi na wewe tumefurahia hilo. Please, nakuomba mpenzi wangu, tunahitajika kuongea na tuyafute haya yote ambayo yametokea. Nakuomba sana.
Pipi, utanikatalia hivi mpaka lini? Mimi nilijua labda leo umeniruhusu kuingia chumbani kwako. Najua labda utaniruhusu nifanye chochote ninachotaka kwenye mwili wako. Mbona kwa hivyo lakini? Au bado hujawa tayari kuwa na mimi? Eh?
Nakuelewa sana Ken, lakini ni mapema sana kufanya hichi kitu ambacho nataka tufanye hapa. Mimi bado sijawa tayari, afu ukizingatia ni nina mambo mengi sana ambayo nayafikiria kwenye kichwa changu. Kwa hata nikisema kufanya hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya, hauto enjoy kabisa.
Kitu gani hicho ambacho kinasababisha mimi nishindwe kupata hiyo haki? Hebu niambie basi, una shida gani? Eti Pipi, hebu niambie una shida gani ambayo inafanya tushindwe kufanya hilo jambo? Kuwa na huruma na mimi basi. Si unajua lakini ninavyokupenda.
Nakuomba mpenzi wangu, usifanye hiki ambacho nataka kukifanya. Tayari nimeshakwambia nimekiri makosa yangu. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo lakini?
Niache. Usinishike Arajei. Usiniguse. Nakuchukia.
Tafadhali mpenzi wangu, nakuomba sana, nakuomba. Sijatarajia kukosea wala sijafanya kwa makusudi. Ni bahati mbaya. Please, nakuomba unisamehe, bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Sasa unategemea ukiondoka utaniacha mimi na nani? Nakuomba, nakuomba mpenzi wangu.
Nikiendelea kubaki hapa, nitakuja kufa humu ndani. Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kukuona wewe wala wewe pipi wako. Naomba umfikishie hizi taarifa kwa muda usiojulikana. Nawachukia, yani nawachukia, yani nawachukia, nawachukia, nawachukia.
Naomba unielewe tu Ken. Nina stress nyingi sana kichwani, yaani nyingi. Kwa yaani sijawa tayari kufanya hicho kitu ambacho unachokitaka. Ila muda utakapofika nikiwa nimemalizana na kila kitu, basi nitakuwa tayari kufanya hicho kitu ambacho unataka. Nielewe tu.
Pipi, wewe niruhusu tu uone. Mimi nitakufanya uwe kwenye mudi, nitakufanya uenjoy na tutaenjoy wote na kuhakikishia hilo.
Hivi wewe kilichokutoa hapa nyumbani kwako kwenda mpaka nyumbani kwa mpenzi wangu kwenda kumwambia upuuzi uliokwenda kumwambia unamaanisha nini? Lengo lako hasa ni nini? Kuniharibia, si ndio? Eh? Kumbuka mimi na wewe tumefanya hicho kitu, hatuna matarajio yoyote wala hatuna makubaliano yoyote wala ya aina yoyote kwamba mimi na wewe tutakuja kuwa wapenzi au la. Unatoka hapa na upuuzi wako unakwenda kumwambia mpenzi wangu upuuzi kama ule. Umefaidika nini sasa? Eh? Wewe umekaa hapa na mpenzi wako huyu mnaendelea kuenjoy mnakula bata, si ndio? Alafu mimi umemwacha mpenzi wangu ameondoka. Wewe ndio chanzo na tatizo la mpenzi wangu mimi kuondoka. Umejisikiaje sasa? Umejisikia amani, si ndio? Umejisikia furaha? Sasa hivi una enjoy, si ndio?
Hapana Rajei, lakini hichi kitu ni kitu ambacho kilikuwa kinanila sana, ni kitu ambacho kilikuwa kinanitafuna mno, kwa sababu ukizingatia yule pale Peni, yani Ni rafiki yangu, rafiki umepitiliza, yani amekuwa kama ndugu yangu. Afu nimekuja nimemfanyia vitendo ambavyo sio. Kwa ina maana mimi leo ilikuwa inaniuma. Nimeshindwa kuvumilia, ikabidi nimwambie tu ukweli. Yaani nimeshindwa, nimejikaza nimeshindwa, ikabidi nimwambie tu ukweli.
Hata kama ni rafiki yako wa karibu, hata kama ni aje, hukupaswa kutoka hapa kwenda kumwambia upumbavu uliokwenda kumwambia. Au mwambie umefaidika nini sasa? Au umebadilisha nini? Hivi unajua Penina alikuwa ananipenda kiasi gani mimi? Eh? Umeenda kumwambia maneno ya kipuuzi. Angejiua, mimi na wewe tungekuwa wapi sasa? Au mimi ningekuwa wapi sasa? Au ungekuwa umejifaidisha nini? Hivi unatumia akili kweli wewe?
Lakini RJ, mimi ninachokijua ukweli siku zote unamweka mtu huru. Na mimi nilihisi kama nipo kwenye kifungo, ndio maana niliamua kwenda kumwambia ukweli Penny. Kwa sababu mimi sijui hata nikwambiaje, ila ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Licha ya kwamba amenisaidia, amekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu mimi. Shida yake shida yangu mimi, lakini nimekuja kumfanyia vitu vya kipuuzi, vya kipumbavu.
Haya, angalia sasa kama sasa hivi. Sijui mpenzi wangu yuko wapi wala sijui kitu chochote kuhusu yeye. Yote hayo ni kwa sababu ya upumbavu wako. Sasa nisikilize. Nakupa siku moja. Naomba umtafute Penina na ujue yuko wapi na uhakikishe naongea naye na kila kitu kinakuwa sawa. La sivyo.
Kuna kitu gani kinaendelea hapo katikati?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali.
Vipi kwani? Mbona kama uko sawa? Yaani tangu umeingia humu ndani sijakusikia kuongea chochote na sijakuzoea hivyo mpenzi wangu. Na kama kuna shida ni bora uniambie tu tujue tunafanyaje.
No. Mimi niko sawa. Sema nahisi itakuwa tu ni uchovu kwa sababu nimetembea umbali mrefu mpaka kufika hapa.
Haya sawa, niambie una jipya?
Yeah, yako mengi sana. Kitu cha kwanza nahitaji kutafuta kazi. Na kitu cha pili nahitaji kuhama pale ambapo napokaa sasa hivi. Kwa sababu nahisi nikiendelea kukaa pale kuna mazingira yangu mengi nahisi yataendelea kufeli. Ndio maana nahitaji kuhama pale.
Sawa, kama mambo ya kazi ni jambo la heri. Ila umenishtua padogo tu. Unahitaji kuhama pale unapokaa. Mbona ghafla?
Maxi! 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 We Maxi! Maxi! Wewe
Madam.
umekuja kulala hapa?
Hapana madam. Nimechoka sana tangu jana nafanya kazi, niko mwenyewe. Na isitoshe sijapata hata muda wa kupumzika madam.
He!
Naomba unisamehe.
Ona, hujaosha magari, maua hujamwagia maji, unalala tu hapa.
Madam.
Unalala.
Samahani, yaani nimechoka sana. Na isitoshe nafanya kazi nyingi na niko mwenyewe.
He!
Please, nakuomba.
Eh? Kwa hiyo umechoka, unataka bibi yako atoke kijijini aje kusaidia kazi? Eh?
Hapana madam. Hey, I swear. Hey.
Ukimaanisha niache kazi zangu ndani nije na mimi nioshe magari?
Haitojirudia tena. Please madam. Haitojirudia tena. Nakuomba.
Hivi unajua kwa nini nilikuajiri wewe? Itakuwa hujaelewa.
Sikutaka kumwajiri mwanamke katika hii nyumba aanze kunishikia viuno, sijui aanze kuniongelea mimi taarabu humu ndani. Ndio maana nikakuajiri wewe.
Haki ya Mungu. Haitojirudia tena. Nakuomba
Hey, umekuja kulala wewe? Sikia, ni masaa haya tena mengi haya mawili, nataka gari zioshwe, usafi ufanyike, nataka kutoka tena, fanya haraka hadi sasa hivi tena.
Sawa. Hamna shida.
Inuka, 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 fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka wewe.
Kuhusu kuhama, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu kuna rafiki yangu nimeshaongea naye, kwa hiyo nitaenda kukaa kwake. Hata mpango wa kazi pia ameniambia atanisaidia.
Sawa, lakini mimi kwa sasa hivi sikuruhusu uje kukaa hapa, maana mdogo wangu ameshatoka chuo, sijui tunafanyaje. Na kama unavyojua hii nyumba mama ndo inamuhusu na kila kitu mama ndo anasimamia.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu kuna rafiki yangu nimeshaongea naye.
Okay, poa. Najua ukishapata hela mimi nitaenda saluni kila wiki naenda kusuka na kupendeza. Lakini baby, mimi nimekumisi. Tukapumzike basi.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya.